Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa gatuzi la Isiolo kujiepusha na malumbano kati yao na badala yake washirikiane ili kuwahudumia wakazi wa gatuzi hili. Viongozi hao pia wakikashifiwa ni kile kinachodaiwa ni wao kutowashughulikia watu ambao waliathirika na mafuriko ya hivi majuzi.
Naitwa Mark Lithira, mimi ni chairman wa Youth Tigania, wale wote wako hapa Isiolo. Mimi ningependa kuongea sana kuhusu uongozi na viongozi wetu wa Isiolo. Kuna kitu ningependa viongozi mwelewe vizuri. Nyinyi najua mnakula vizuri, mnakunywa vizuri na mnakaa maisha mazuri, lakini hamkumbuki kuna mwananchi ako chini. Wakati nyinyi mnaleta furugu zenu, mnaanza kufurugana kiongozi na kiongozi mwingine. Ningependa muelewe kuna mwananchi anategemea muwe na amani ili yeye apate huduma zake za kawaida. Wakati mtaanza kufurugana, hospitali ikose dawa, mimi mwananchi ndio naumia. Wakati mtaanza kufurugana, barabara ikose kutengenezwa, mimi mwananchi ndio naumia. Kwa hivyo naomba viongozi wetu wa Isiolo, iwe ni governor, iwe ni senator, iwe ni MCAs na MP, nyinyi wote tunawatarajia ili sisi kupata huduma tunazohitaji. Na wakati mnaleta vurugu, nyinyi mnafanya sisi tuendelee kuumia. Na Isiolo sana sana kuna mambo mengi yanatuumiza. Ukiangalia kama sokoni kule vile kulichafuka wakati wa mvua, hakuna mtu ameenda kuangalia kama ni wanadamu wanaishi pale ama ni wanyama wanaishi pale. Kwa hivyo nauliza nyinyi viongozi wetu, tutawatafutanga tu wakati mnataka kura, tutawatafutanga wakati tu tunacheka, wakati wetu wa kilio nauliza mko wapi? Viongozi, tunatarajia kuona mkono wenu wakati sisi wananchi tunaumia. Ukiangalia pale kwa soko Mjinga kuna watu wetu waliumia sana, nyumba zao ziliingia maji, watu wakaenda hasara ya mamilioni ya pesa, na wengi hawajapata mtu hata wa kuliwalilia, isipokuwa ni Mwenda Thuranira. Nimeona juzi ameingia kwa media akaanza kuongea mambo ya kuhusu wale watu wote waliweza kuathirika wakati wa mvua ile. So mimi nauliza viongozi wetu, muache mambo yale yote mko nayo kwa sasa, muanze kushughulikia mwananchi. 2027 haiko mbali, iko karibu sana, na itakapofika 2027 niwaambie yale umetufanyia saa hii ndio yatafanya tuamue tukurudishe ama tukupeleke nyumbani. Kwa hivyo kiongozi, jua ile msingi unaweka kwa mwananchi leo ndio msingi utajenga 2027. Kama umejenga msingi wa fitina, ujue utavuna fitina 2027. Kama umetuumiza sisi kama wananchi, ujue na sisi 2027 tunakungoja kwa debe, na sisi tukudunge shindano usikie vizuri kulingana na vile ulitutreat. Kama ulitujenga tutakujenga, kama ulituchukia tutakuchukia. Kwa hivyo usifikirie pesa zako zile labda unasanya ukuje uwepe mwananchi ndiye akupigie kura. Pesa zenu mtaleta tutakula, na pesa zenu tukikula, ni kuhakikishie hakuna pesa itatoa kura kwa mfuko. Pesa tutatumia na kura tutapiga kwa mtu anayefaa. Kwa hivyo viongozi, wacheni kufikiria pesa ndio kila kitu. Mwananchi anahitaji huduma. Mwananchi wakati analia anahitaji kuona ukiwa karibu naye. Mwananchi wakati anaumia anataka kuwaona sana. Mko wapi wakati wa huzuni? Mko wapi wakati wa kilio kwa mwananchi? Hiyo ndio tu ningependa iwafikie nyinyi viongozi, ili mjue sisi wananchi huku tunakaa sio kuzuri hata kidogo. Hospitali inapokosa dawa sisi kwetu sio kuzuri. Tunapokosa security kwetu sio kuzuri. Barabara nyingi nyingi ukiangalia sisi hata pikipiki hasipiti, na bado tuko na serikali. Na ukiangalia Isiolo inaitwa ni municipality. Municipality, endeni muangalie municipality zingine ili mjue tofauti ya municipality na hii town yetu. Shida ni wapi? Tunakosea wapi? Tunakosa ushirikiano na umoja wa serikali na mwananchi. Tunakosa ushirikiano wenu nyinyi wenyewe viongozi wenyewe. Ampendani, amshirikiani, mfanye kazi kwa mwananchi.
Wakati huo huo, Mark Lithira ameiomba serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Ruto kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya ili wananchi wawe na imani na serikali hii.
Ukiangalia kule Migori, wakati Rais Ruto alikuwa kule, unaona mwananchi inafikia hakuna kitu anakataa, anarusha kiatu Kumgonga nayo president. Huyo mtu hakuna kitu amekataa, ameteseka mpaka amefika kiwango ya kujitoa muhanga, sababu kugonga president na kiatu hiyo ni kama kujitia kitanzi mwenyewe, unaona. Lakini unaona akatai chochote, sababu ameteseka na njaa, ameteseka na hali ya maisha, mpaka anaona hakuna cha kuogopa tena. Kwa hivyo nauliza nyinyi viongozi, kuweni good example kwetu, tuteteeni na nyinyi. Tukiona kuna mahali mnaongewa vibaya, tunasimama kidete kuwapigania, lakini wakati utakuwa wewe ni adui wa mwananchi, ukweli siku moja itafika na mimi mwananchi nitakuwa adui wako. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Isiolo County, serikali yetu ya national government, mkue pamoja na mwananchi, muangalie ni nini anahitaji ili kuishi maisha mazuri, sababu pale wakati wa siasa mlikuja na manifesto nzuri nzuri, tukawapenda. Wapi ile manifesto? Ni nani yule alikuwa na hiyo ama alienda nayo akapotea nayo? Sasa hamna mwelekezo, mtatupeleka njia gani? Kwa hivyo mimi nawaomba mrudi pale kwa manifesto ile mliomba nayo kura, ili muweze kusaidia mwananchi wetu wa Isiolo na Kenya kwa jumla.
Nikiripotia Kamachu TV, ni ripota 001 Wajishombi Kamachu.